KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yote ilikukata mudi yote ya kuisubiri jezi?
Mimi binafsi siwezi kusema kwamba kama Milele anasema kwamba nikizungumza kwa engo mbaya nitaharibu biashara ya mtu, lakini mimi acha nizungumze. Sisi ndo watani bwana. Mara kwanza jezi zetu zilizotoka wakatupa na jina kabisa. Oh, jina fulani. Si unakumbuka ile jina ile? Sasa kwa nini tusiwaite Madela?
Kumbe.
Kwa nini tusiwaite Madela? Si utani?
Alafu nimeona mnafananisha na ile jo la Padre nani, Padre Pio, si nani
Yes, kwa hiyo hakuna Pepe Kalle. Ile jezi ya wenzetu wale ile Pepe Kalle. Mimi sio ni aibu kusema kwamba wote ni biashara ya mtu kwa sababu wao wenyewe walitupa jina. Baada ya kuona sisi jezi zetu ina manembo tofauti tofauti na nini, chata nini, kali wadhamini na nini, wakatupa jina fulani. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi acha tuwape Madela. Jezi zao ni mbaya. Jezi zao ni mbaya. Yaani full stop. Jezi za nyuma mwiko ni mbaya.
Haina kuficha.
Mimi sioni aibu kwamba ati biashara ya mtu, jezi ni mbaya. Full stop.
Kwa maana hiyo pengo la sheria ngoli linaonekana wazi kabisa.
Ya kabisa. Kabisa.
Turudi sasa kwenye mzigo ambao unaenda kuoneshwa siku ya leo. Mategemeo yako, matarajio yako, ama umeshapenyezewa kidogo au umeshaona, tuambie.
Mimi si chochote ndugu yangu. Mimi kuja hapa nimepata kama shabiki mmoja wa Simba. Nimekuja kuhudhuria, kwa hiyo sijui chochote kuhusiana na mambo ya jezi. Lakini na imani jezi ni nzuri kwa kweli. Kwa sababu hata pre-season mara za jezi za pre-season hivi, yani ile jezi akivaa The Rock imempendeza. Ila akivaa si naona kama kibabu fulani kimekosa mwelekeo, yani zile jezi zao sizielewi. Ila Mungu awasaidie. Lakini jezi zetu ni nzuri kwa kweli. Yeah.
Bila shaka uliona zile picha ambazo zilisambaa. Nitaka kufahamu kutoka kwako, kuna namna yoyote zilikukata au zikakufanya uwe na shauku zaidi?
Kwenye biashara imemkata kwa sababu sijui zile jezi nani alizivujisha. Lakini kibiashara si nzuri. Labda pengine washindani wa biashara, unajua mambo ya kibiashara tujui bwana. Lakini ile kuna namna si nzuri, hata alifanya vile nafsi inamsuta. Sababu jezi zilijitetea. Jezi ni nzuri zile.
Jezi zilijitetea.
Zijitetea. Kwa hiyo kwenye kuvuisha jezi si nzuri, lakini kibiashara amemkosea huyo mtu yani. So fresh. Sababu ni biashara unajua. Leo hasa jezi mmevujisha huko sasa hapa unajua kutamsha kitu gani ndugu zangu? Lazima kidogo kuna namna.
Wewe unaamini ni zile zile au tunaenda kuona kitu tofauti?
Sijui chochote uweze amini. Sijui. Wewe ni pango nyeusi hapo, labda mfano acheni kabisa. Sijui chochote. Yaani lakini kama ni zile ni nzuri. Kama ni zile ni nzuri. Lakini kama si zingine, we. Wewe jeruti hatari wewe.
Shukrani, shukrani.
Nashukuru sana ndugu zangu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.